Asubuhi anakutumia meseji kama zote, vipi umeamkaje bibi wangu? Wewe unamjibu tu moja, okay. Unasikia hai, umeona? Basi yeye maskini akishaona hai, basi maneno mengi, vipi mbona unitafuti sijui nini? Na wewe dharura nyingi, simu kumbe ilikuwa imedondoka kwa gari bwana. Ilikuwa sikuiona. Ujue hajapenda. Ndio maana protocol wanawake wanaambiwa asikubali kuolewa na mwanaume ambaye hajampenda, baadaye hatompenda zaidi. Na tunawashauri wanawake, tunaambia uchumba bwana si ndoa. Uchumba ni kivuli cha ndoa, na chini ya kivuli mengi yanaweza yakajificha. Sharti mchumba wako umchunguze amekupenda kwa 100%. Kama ni 99%, hata kama mshapokea mahari rudisha. Afadhali uvunje uchumba kuliko kulea ndoa yenye changamoto. Ni kweli ndoa ni kitu muhimu sana, lakini ukiingia katika ndoa ambayo si sahihi kwako, hutopata furaha maishani, utakuwa mtu wa kulia. Unajua maana ya mapenzi ni kumkabidhi mtu amani ya moyo, ni kumkabidhi mtu uhai wako. Yaani wewe kama una mke ujue umemkabidhi maisha yako. Hivi sasa mkeo akikutaimu tu, kama akikutilia sumu sasa hivi kwenye chakula, ufikiri utauliza ukifika huko? Hakuna unayemwamini kama mke. Hivi sasa ukifika shekhe, una usingizi, ukienda ukilala, wala huna wasiwasi naye, na yeye naye hivyo hivyo. Sasa nikwambie, maisha ni kitu kimoja muhimu, uhai ni kitu muhimu. Maisha yako umemkabidhi nani? Nikufungie kwenye chumba na kichaa yule mwenda azimu, alafu nimpe kisu. Niambia shekhe, unaenda kulala kule, alafu mwenda azimu ameshika kisu, alafu tunakufungia. Angalia utakavyopiga kelele. Vipi bwana, mbona mna mwenda azimu? Unajua tunacheza na maisha yako. Kwa hiyo unahofia mtaka niue, hebu nifungulieni humu bwana. Huyu akili zake si nzuri. Unaogopa maisha yako kuyaweka kwa kichaa. Basi hivyo hivyo maisha yako mwanamke kuyaweka kwa mwanaume ambaye si mtu sahihi ni sawa umeyaweka kwa zaidi ya kichaa. Na mwanaume nawe hivyo hivyo.